شبكة الخير الدعوية، Al Khayr Online Media.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. يقول جل وعلا في كتابه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال صلى الله عليه وآله وسلم فيما أخرجه أبو داود وأبو عمرو الداني في الفتن والبيهقي في معرفة السنن والآثار: إن الله تعالى يبعث لهذه الأمة على كل رأس 100 سنة من يجدد لها دينها. Ndugu zangu katika iman, baada ya hutuba hii ya haja na sala na salamu kwa mtume wetu Muhammad kipenzi cha umma na ali zake na masahaba zake, katika hutuba yetu ya Ijumaa kwa siku ya leo biidhnillahi taala tutaangaza kwenye kuitizama ad-da'watu al-islahiyya, ani da'wat al-Sheikh al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi. Tutaangaza kuizungumza dawa ya kutengeneza iliyofanywa na al-Imam Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, walau kwa mukhtasar, ili tuweze kuifahamu dawa yake kwa uhalisia wake na dhulma alizofanyiwa rahmatullahi ta'ala alayhi. Allah jalla wa ala yeye ndiye ambaye ameiteremsha sheria kama alivyosema, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeiteremsha Qur'an sheria na sisi ndiye ambao tutaihifadhi sheria hii. Na miongoni mwa njia ambazo Allah jalla wa ala anazitumia kuilinda sheria yake ni kuwaleta ahlul ilm, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa innal ulamaa warathatul anbiya wa innal anbiyaa lam yuwarithu dinaran wala dirham. Alhadith rawahu Abu Daud wa Tirmidhi min hadith Abi Darda. Allah jalla wa ala huwaleta maulama ambao kwayo watailinda sheria yake subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi ambayo tumeitaja katika hutuba yetu ya haja na utangulizi wetu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, inna Allah ta'ala yab'athu lihadhihi al-umma ala kulli mi'ati sana man yujaddidu laha dinaha Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hutuma na huleta kila mwishoni mwa miaka 100 ambaye atakuja kuihuisha dini yake kwa umma. Wasema ulama, ay yuhyi man darasa min ilmi alkitabi wa sunnah. Allah jalla wala huwaleta maulama kila mwishoni mwa karne moja ambao wataweza kuhuisha ilmu ya kitabu na sunna ambayo ilifutika na watu wakaisahau. Baadhi ya ahlul ilm wamewataja baadhi ya ulama ambao waitwa kama mujaddidin kwa mujibu wa hadithi hii, kama alivyofanya la Allama Suyuti rahmatullahi ta'ala alayhi katika Tanbih, alivyoitaja hadithi hii na akaeleza mujaddidin, baadhi ya maulama ambao wataihuisha elimu ambayo imesahaulika na watu. Lakini pia akaandika kitabu amekita Al-Urjuza, ametaja ndani yake baadhi ya maimamu kwa majina yao, aita Al-Urjuza au Tuhfatu mimma yab'athu Allah Ta'ala. Akaitaja hadithi hii na akawataja maulama ambao watakuja kuihuisha elimu ya kitabu na sunna ambayo imesahaulika. Kwa kile anapopita kipindi, ni sunna ya Allah Jalla wa Ala kuwaleta maulama au kumleta mwanachuoni ambaye ataihuisha elimu ya kitabu na sunna katika kipindi ambacho watu wameisahau elimu sahihi. Nimechagua maudhui hii kwa sababu ya umuhimu wake na nafasi yake na kwa sababu mbalimbali. Miongoni mwa hizo asbab ni kathratu almuallafat warasail dhiddu da'wati Sheikh rahimahullah ta'ala. Vimekithiri vitabu, rasail, jumbe mbalimbali dhidi ya dawa ya Sheikh rahimahullah ta'ala. Lakini pia wako baadhi ya ulama raddu ala hadhihi alkutub warasail, wako baadhi ya ulama wamevijibu vitabu hivi na rasaili hizi, lakini qillatu lintishar, ukawa kuna uchache wa kusambazwa vitabu hivyo na watu si ama wanafunzi kuifuatilia vitabu hivyo ambavyo vinaidifai na kuihami dawa sahihi, dawa ya Sheikh rahimahullahu ta'ala. Vimeandikwa vitabu vingi dhidi ya dawa yake, mfano kitabu cha Faslul Khitab fi Raddi ala Muhammad ibn Abdul Wahhab cha shakiki yake, ndugu yake kabisa, Suleiman ibn Abdul Wahhab. Lakini pia kule Hijazi paliandikwa vitabu, miongoni mwa hao walioandika ni Ahmad Zaini Dahlan, aliandika Durar Saniya fi Raddi ala al-Wahabiyya. Lakini pia Hadramaut Yaman wako walioandika dhidi ya dawa hii, mfano alivyoandika Alawi ibn Ahmad al-Haddad, ameandika baadhi ya vitabu dhidi ya dawa hii kama vile Misbahul Anam wa Jala'u Dhalam. Na alhamdulillah, Allah jalla wa ala akawaleta maulama waliovijibu vitabu hivi kama vile Allama sahibu al-Qalam as-Sayyal al-Imam Suleiman ibn Sahman rahimahullahu ta'ala, aliandika kitabu kwa ajili ya kumrudi Ahmad Zaini Dahlan au Alawi al-Haddad, akaandika al-Asinna fi raddi ala Alawi al-Haddad au al-Asinnatu al-Haddad. Vitabu kama hivi yapasa mwanafunzi avitambue vinavyoihami dawa ya Sheikh rahimahullahu ta'ala na kubainisha uhalisia wa dawa yake. Lakini pia Suleiman ibn Sahman ni moja ya maulama walioandika kuinusuru na kuihami dawa ya Sheikh kwa kiasi kikubwa. Ndio baadhi ya ulama wanaita sahib al-Qalam as-Sayyal, kama vile walivyoandika Dhiya ash-Shariq, Dhiya ash-Shariq fi radd shubuhat al-Madhiq al-Mariq, kitabu muhimu ili kuweza kufahamu uhalisia wa dawa ya Sheikh rahimahullahu ta'ala. Lakini pia miongoni mwa walioandika dhidi ya dawa ya Sheikh ni Daud ibn Jirjis al-Baghdadi, ni mwenye uadui dhidi ya dawa hii as-salafia, dawa sahihi. Ameandika kitabu Al-Minha Al-Wahabiyya fi Radd ala al-Wahabiyya, lakini Allah jalla wa ala akawaleta maulama waliosimama dhidi yake na kuinusuru dawa sahihi, kama vile al-Imam al-Allama Babatin rahimahullahu ta'ala aliandika kitabu At-Taqdis au Taasisi Taqdis fi Radd ala Daud ibn Jirjis. Vitabu kama hivi tuna umuhimu wa kuvifuatilia na kuvifahamu kwa ajili ya kufahamu dawa hii, uhalisia wake na dhulma zilizofanywa na baadhi ya waandishi dhidi ya dawa hii, na hawa wa sasa hivi hawapiti pengine ila ni hapa hapa. Lakini pia akaandika Sheikh Al-Allama Abdul Latif kitabu amekiita Minhaj Taasisi Taqdis fi Radd ala Daud ibn Jarjis. Lakini miongoni mwa walioandika dhidi ya dawa ya Shekhe ni Yusuf an-Nabahani. Yusuf an-Nabahani ameandika vitabu vingi, miongoni mwa hivyo vitabu ameandika Ar-Ra'iyatu Sughra, lakini miongoni mwa vitabu Shawahidul Haq fi jawazi al-istighathati bi sayyidil khalq. Kwenye vitabu hivi anataja wazi wazi kwamba yafaa kuwaomba wafu na maiti, na akizungumza kwa dhulma dawa ya shekhe, na asema kwamba maiti wanasikia kama wanavyosikia waliokuwa hai, wanaamiliana na sisi kama wakiwa hai. Sasa wameandika wengi, ala sabili mithali ni hawa tuliowataja, lakini wamesimama maulama wakabainisha hali ya vitabu hivi, kama vile Humud Shukri al-Alusi aliandika dhidi ya Yusuf an-Nabahani. Ameandika vitabu vingi kama vile Ghayatul Amani fi Raddi ala Yusuf an-Nabahani, lakini pia akaandika kasida Al-Ayatul Kubra fi Dhalali an-Nabahani. Vitabu vyote hivi akimrudi Yusuf an-Nabahani katika vitabu vyake viwili tuliovitaja. Sasa tuna haja sisi ili kuifahamu dawa ya shekhe na uhalisia wake, kuvirejea vitabu hivi pale wakiwajibu maulama walioandika dhidi ya dawa ya shekhe, kwa sababu sisi ndio tumesimama katika hii dawa salafia, dawa ya shekhe rahimahullahu ta'ala. Lakini tukirudi nyuma katika dawa ya shekhe, kabla ya kusimama kwake palikuwepo na hali ya watu kuingia na kuzama katika ushirikina, kama alivyoeleza al-Imam Ash-Shawkani katika Durr an-Nadhid, anaeleza wa asbaha al-awam al-kathiru fi ghayati shirk yad'una as-salihin. Ilifika mahala kabla ya dawa ya shekhe, maawamu wengi wakiabudu makaburi, wakimshirikisha Allah, wakiwaomba wafu. Lakini pia ukitaka kulitambua hili, rejea kitabu muhimu cha tarikhi ya Najd cha Ibn Ghinam, Hussein ibn Ghinam. Mwanafunzi atakana awe na kitabu hiki ili kufahamu hali ya watu kabla ya dawa ya Sheikh rahimahullahu ta'ala. Lakini tarikhi ya Ibn Bishri pia, tarikhi ya Najd ya Ibn Bishri. Lakini pia rejea Adhiya ash-Shariq. Adhiya ash-Shariq ya Suleiman bin Sahman imeeleza uhalisia wa hali ya watu kabla ya dawa ya Sheikh, wakiwa watu wamezama katika kufuru ya kuyaadhimisha makaburi na kutufu kwenye makaburi na kuyaomba makaburi. Allah subhanahu wa ta'ala akamleta imamu huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab aliyezaliwa mwaka 1115, akaenda akasoma huko alipokwenda kusoma, akarudi katika miji yake akaifanya dawa ile ambayo aliifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake waliifanya, lakini hakukutana illa na idaa, uadui dhidi yake rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala aliafikiwa yeye na kiongozi wa daula ya Saudia ya kwanza Muhammad ibn Saud, wakaasisi daula ya Saudia ya kwanza kwa fadhila za Allah. Kisha ilmu sahihi aliyokwenda kuisoma al-Imam na akaitawanya ilmu hiyo, akaipa nguvu ilmu sahihi, wakapata nguvu ahlus sunna, da'wa salafia ikapata izza. Tunayo haki ya kuifuatilia dawa hii na kufahamu uhalisia wake. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi alamin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Watukufu Islam, al-Imam al-Mujaddid ni katika wale maulama waliodhulumiwa kwa kiasi kikubwa na wamesingiziwa baadhi ya mambo ambayo hayana ukweli, kama vile kusingiziwa na kudhulumiwa Na kuzushiwa kwamba yeye anadai utume na anamtani mtume wetu na kumtukana na kumtusi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ametuhumiwa nayo kadhban wa zuran wa iftiraan wa dhulman, ametuhumiwa nayo haya kwa dhulma, kwa uadui. Na miongoni mwa walioandika ni wale wale kina Ahmad Zaini Dahlan na hao hao kina Alawi al-Haddad na kina Ibn Afaliq Abdurrahman au Ahmad ibn Abdurrahman ibn Afaliq, wameandika wakimtuhumu shekhe kwamba yeye anadai utume, alikuwa akidai utume. Katika vitabu vyake kuna maneno hayo, lakini sisi tunafahamu uhalisia wa dawa yake kwa kusoma vitabu vyake. Ni wapi shekhe ametaja mahala akidai utume au akimtani mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Geuza kurasa karatasi, na vitabu vyote vya shekhe vipo alhamdulillah, vimeandikwa. Sisi tunayo haja ya kuifuatilia dawa yake katika vitabu vyake. Yeye ndiye ambaye anakariri wazi wazi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ndio khatamun nabiyyin, ndiye mtume wa mwisho, mpaka katika vitabu vyake vidogo vidogo ambavyo tusomeshana, na akimwadhimisha na kumtukuza mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini hawa hawa mashekhe ambao wanategemewa na mashekhe wa kitarika, wakisoma vitabu vyao ndio hao hao walioandika dhidi ya dawa ya Sheikh rahimahullah ta'ala kwa dhulm na uadui na kwa uzushi. Lakini miongoni mwa mambo ambayo wamemsingizia shekhe kwayo ni kusema kwamba shekhe yeye ni mujassim, ni mushabbih, amemtia Allah kiwiliwili, na kwamba yeye ni mwenye kushabihisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu eti amethibitisha majina ya Allah Ta'ala na sifa zake, wakamtuhumu kwamba yeye ni mujassim. Hao hao kina Alawi al-Haddad katika kitabu chake hicho hicho tulokiashiria hapo nyuma cha Durar as-Saniya, lakini huyo huyo Ahmad Zaini Dahlan kwenye kitabu chake cha Misbah al-Anam ameandika wazi wazi kwamba Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab ni mujassim na yeye ni mushabbih, bali anachukua itikadi yake kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim. Hivi ndivyo ambavyo anamzushia Sheikh rahimahullah ta'ala. Mmoja kati ya wanazuoni wa Maghrib anaitwa Abul Fida Ismail ameandika kitabu Nafhati al-Ilahiyya au al-Minah al-Ilahiyya, akitaja wazi wazi kwamba Sheikh al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab itikadi yake ni tajsim, itikadi yake ni tamthili na tashbih, anamtia Allah kiwiliwili na yeye anamshabihisha Allah na viumbe wake. Itikadi yake akasema ni sawa na itikadi ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim. Alafu akiyanukuu maneno ya Ibn Taymiyyah na maneno ya Ibn al-Qayyim kwa kuyakata na kuwazushia wanazuoni hawa. Kisa ni kwamba shekhe amethibitisha majina ya Allah Ta'ala kama ilivyo ndani ya Qur'ani kwa dhahira yake na katika sunna za Mtume sallama, akitaja pia na sifa zake. Tizama katika akida yake ila ahli al-Qasim, ameeleza itikadi yake sambamba na itikadi ya ahli sunna wal jamaa, sambamba na itikadi ya maimamu ahli sunna wal jamaa. Pamoja na hivyo, al-Imam ni muftara alayhi, amezushiwa mambo mengi sana. Miongoni mwa hayo aliyozushiwa ni kwamba yeye anapinga karamati za aulia, makarama kwa mawalii. Na haya maneno ni ya uzushi wazi wazi kwa aliyesoma vitabu vyake Al-Usulu Sita na vitabu vinginevyo. Yeye anathibitisha makarama ya mawalii, lakini yale ambayo ni ya haki, na akiyapiga vita na kuyapinga makarama ya kishaitani. Haya ndio maneno ya haki yanapaswa kusemwa katika dawa yake rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini Sheikh amezushiwa kwamba yeye anapinga tawassul, anakataa tawassul, lakini hawakubainisha hawa waandishi kwamba shekhe anapinga tawassuli ile ya kibidaa, tawassuli kwa dhati ya mtume. Shekhe ndiye ambaye anaipinga baada ya kufa kwake, tawassuli kwa jaha yake, tawassuli za kibidaa na kishirikina ndizo ambazo anazipinga rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini ukisoma vitabu vyake utakuta anathibitisha kuwepo tawassuli ya kisheria, tawassuli ambaye jaiz, anahitaja na kuthibitisha tawassuli hiyo.
Wamemzushia pia rahmatullahi ta'ala alayhi kwamba anapinga masala ya istishfa, ya kuomba shafaa, na hakan haya ameyataja shekhe na akipinga kwa ukali na akitaja ni katika shirki kumuomba shafaa mtume na manabii wengine na kuomba shafaa as-salihin, waja wema. Haya shekhe amezungumza, lakini haki iko na yeye. Sisi kama Waislamu tuna haja ya kufahamu kwamba dawa ya shekhe ilisimama katika mrengo ule ule wa dawa ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na maimamu wa al-Huda, na hawa walioandika dhidi ya dawa yake hawa wanamzushia Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi. Na sisi kama wanafunzi tunayo haki ya kuifuatilia vitabu hivi, kwa sababu sisi ndio ambao tunapaswa kuihami na kuieleza dawa ya Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, uhalisia wake na ukweli wake, na yale ambayo Sheikh amedhulumiwa na kusingiziwa. Yako mengi sana yameelezwa ndani ya vitabu ambavyo nimeviashiria, tukivirejea tutapata ghunia insha Allahu ta'ala. Kwa nimeona nieleze kwa mukhtasar hali ya dawa ya Sheikh na ukweli wa dawa yake na haya ambayo amezushiwa Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi katika dawa yake aliyoifanya. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi wa judi wa ihsani yajalana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa sallu ala nabiyyikum Muhammad, fa inna Allah ta'ala yaqul ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allahumma alif qulubana ala al-haqq. Allahumma alif qulubana ala al-haqq. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.